La vazi la Yesu nitafanya nini? Mnakumbuka, si ndio? Ile ndio maana ya ibada. Ibada ndio iko vile. Si mko wengi hapa mmekuja ibadani, lakini the moment utaanza kuwa na ule mtazamo ndani ya moyo wako na kujitrain, kutrain akili yako, kutrain hisia zako na kila kitu chako, kuanza kulifanya ule mtazamo ule mwanamke ukawa halisi kwako, utaanza kuona test ya ibada ilivyo nzuri. Test ya ibada ilivyo nzuri. Mimi napenda maombi kwa sababu gani? Huwa nikienda kuomba naenda kwa imani. Sio tu naomba kwa imani, ila ninaenda mahali pa maombi kwa imani. Kuna watu wengi mnaingia kwenye maombi lakini hamuendi mahali pa maombi kwa imani. Kuna mtu yuko tayari kusikia maelekezo? Unasikiza maelekezo? Bwana asifiwe. Kuna mtu anayeomba kwa imani na kuna mtu anayekwenda mahali pa maombi kwa imani. Yule mwanamke alikuwa na mtazamo wa kwenda mahali Yesu alipo kwa imani. Mahali palipo na kusanyiko la Mungu kwa imani, alikuwa nayo hiyo. Sio tu imani ya kwamba nikimuomba atanijibu, yeye hakuwa nayo. Hakuwa anawaza hilo. Ila alikuwa ana ule mtazamo kwamba kama wewe ulipokuwa unaingia hapa kanisani, unakuja unaingia kwenye hili jengo kwa imani. Nielewe vizuri. Sio kwamba leo nikiwa kwenye ibada, wakati wa ibada nitaabudu kwa imani, nitaomba kwa imani. Hapana. Ila wakati unatoka nyumbani unakuja hapa, unakuja na kwa imani. Kabla hujaanza kuomba kwa imani, kabla hujaanza kufanya hii ibada kwa imani, Bwana Yesu asifiwe. Unakujaje? Kuna kuendea mahali pa ibada kwa imani. Hicho ndicho ambacho Mungu anahitaji kukiona kwako. Hiyo ndio imani mojawapo yenye matokeo makubwa mno. Unalitazamaje hili jengo unapokuja kila siku? Unatazamaje hili kusanyiko unapokuja kila Jumanne na kila Alhamisi? Unapatazamaje hapa? Ile inaamua nini ukutane nacho kwenye ibada yako. Unapokuja Jumapili, unapatazamaje hapa? Ule mtazamo ndio imani yenyewe, kwa sababu imani yoyote ili iwe imani, ili iwe halisi kwako, lazima itengeneze mtazamo ndani yako. Hebu sema, Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Imani yoyote ili itengeneze, ili iwe halisi, lazima ikutengeneze aina fulani ya mtazamo tofauti. Yule mwanamke, mtazamo uliokuwa ndani yake ni kwamba mimi sihitaji Yesu aniguse yeye, ila mimi nikimgusa nitapokea. Hiyo ni imani yake. Kuna mwingine akija hapa anasema pastor akiniwekea tu mkono leo nitapokea. Kuna mwingine anasema nikija tu katikati ya kusanyiko, hata kabla pastor hajaanza kuniombea nitapokea muujiza wangu. Ni mtazamo. Imani halisi lazima itengeneze mtazamo ndani yako. Hiyo ndio imani. Sasa yule mwanamke alisema nikienda tu Yesu alipo nitapokea uponyaji wangu. Maandiko yanasema Yesu, kwanza Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa anajua habari zake, alikuwa hajui kabla, Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa na imani ya kupaendea mahali pa ibada. Naomba mnielewe. Imani ya kujua naenda mahali muujiza ulipo, naenda mahali majibu yalipo, naenda mahali maelekezo yangu yalipo. Ile imani ndio ilimpa matokeo. Alipomgusa Yesu, nguvu zikamtoka Bwana Yesu. Mwanamke akapona. Yesu anaanza kuuliza, nani amenigusa? Nani amenigusa? Anasema kuna mtu amenigusa kwa sababu naona nguvu zimenitoka. Kumbe hata kama Yesu hakuwa ameplani kwa ajili yangu, ile imani ninayokwenda naye mahali Yesu alipo, mahali pa kusanyiko lake, Bwana Yesu asifiwe, inaweza ikanifanya nipokee nguvu za Mungu hata kama sikuwa kwenye ratiba ya siku hiyo. Natamani kuwepo na mtu wa rohoni, hata mmoja tu anisikilize, atanitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ya kuendea eneo la ibada, imani pa kwenda mahali Kristo alipo, ile imani ikasababisha nguvu. Yule mama alihudumiwa pasipo Yesu kujua, akawa Yesu alikuwa hajui chochote, ila alipoguswa akajua, kuna nguvu zimenitoka, kuna mtu amenigusa. Kwa nini? Ni imani iliyomgusa Yesu. Ndio maana kwa yule akida akasema sijawahi kuona mtu mwenye imani kubwa kama namna hii. Alifurahishwa kwa sababu kila wakati mtu anapoamini, Bwana Yesu asifiwe, kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa. Nasema tena, kila wakati mtu anapoamini kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa. Kila wakati mtu anapoamini kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa. Kila wakati mtu anapoamini kuna nguvu ya Mungu inaachiliwa. Hata kabla hujawekewa mikono, hata kabla hujaomba, unanisikia sawa sawa? Hata kabla hujafanya kile ulichozoea. Kuna mtu amezoea kila kitu kikitokea ndo nahisi leo kweli ibada imefanyika. Hata kabla hicho ulichokizoea hakija kutokea, the moment unaendea mahali pa maombi, hata kama ni nyumba, chumbani kwako unapoomba, unapopaendea kwa imani, kuna nguvu ya Mungu ina.
Inaachiliwa kwa ajili yako. Mnanielewa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima ujue unaona nini wakati wa ibada kama hii. Wewe imani yako inakuonyesha nini? Kwa sababu kile unachoona kinaamua kila kitu unachokifanya sasa hivi. Mnanisikia sasa? Mnanisikia sasa? Kwa mfano, kama sasa hivi hapa labda tukamwona mtu anachezea simu yake, labda anachat, si ndio? Maana yake hana imani ya hii ibada. Kwa sababu ukiwa na imani ya hii ibada utamuona Yesu yuko hapa. Utamuona uwepo wake uko hapa. Umeelewa sawa sawa? Utaona utukufu wake uko hapa. Kuna nidhamu utakuwa nayo, si kwa sababu mchungaji yuko hapa. Unakuwa na nidhamu kwa sababu kuna kitu unakiona ambacho wengine hawakioni. Unanielewa sawa sawa? Bwana asifiwe. Tunaposema tumwabudu Mungu kwa mfano, nilikuwa nawaambia hapa, tumwabudu Mungu. Ile namna unavyosimama mbele za Mungu wakati wa ibada, wakati wa sifa, wakati wa maombi, huwa inaonyesha ni nini unachokiona. Imani yako inakupa kuona kitu gani. Usisahau, imani yenye nguvu si imani ya kutarajia inayokuja. Imani yenye nguvu zaidi ni imani ya kuyaona yasiyoonekana. Hiyo ndio imani ambayo alikuwa nayo yule akida. Unanisikia? Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi chumbani kwako, unapotaka kuomba au unapokuja hapa kanisani peke yako, kwenye ile ratiba yako, makaraktosia oh karari usatarabarakosika. Unapokuja kwenye ratiba yako ile binafsi ya maombi, wewe kama wewe, nataka niombe, umejikusudia, nenda kuomba. Kinachoamua bidii ama kinachoamua matokeo ya yale maombi ni kile unachokiona wakati unaanza maombi au kabla ya kuanza maombi yako. Unaona nini? Na hicho unachokiona lazima kiwe kimeambatana na neno la Mungu ili iitwe imani, kwa sababu imani chanzo chake ni nini? Kuna mtu anasaidia hapa ndani? Na kusaidia usiwe na ibada za mazoea. Ukimwona mtu anachoka au anakata tamaa na ibada, ujue hajawahi kufanya ibada ya imani kwa imani. Hajawahi kufanya ibada kwa imani. Hakuna mtu anayefanya ibada kwa imani akatoka kama anavyoingia. Hakuna. Nisikilizeni watumishi wa Mungu. Hakuna mtu anayekuja mahali pa ibada kwa imani, sawa sawa, akatoka kama alivyoingia. Hakuna. Hakuna mahali popote. Ndio maana wakati mwingine hata watu, nisikilize vizuri, nisikilize kwa jina la Yesu. Hata nimewahi kuwapa mfano wale watumishi ambao sisi watumishi walikuwa ni majambazi wezi kule Kenya mwaka fulani. Walipoandaa mkutano, waliandaa mkutano wakautangaza sana, wakawajaza watu imani, kija miujiza itatokea, nguvu za Mungu zitawahudumia. Na watu wakaenda na imani. Sikiliza, wakaenda kwa imani. Aliyeshika mic ni mwizi. Analenga kukusanya watu ili apate sadaka. Unanisikia? Ufikie wakati wa kusema njooni. Unataka kuwezesha hii huduma, leta fedha, jitoe, jimalize, jidhabihu. Watu wanajitoa ili wapate fedha, wameacha kuiba, wanaamua kuiba kwa kupitia madhabahuni. Lakini wakati wanahubiri, mwishoni wa mahubiri wakawa wanaiga wachungaji wanavyoomba, nao wakawa wanasema kwa jina la Yesu pokea, kwa jina la Yesu pokea. Watu wakawa wanapokea uponyaji. Kwa nini watu wanapokea? Ile imani waliokuja nayo. Kumbuka nimekwambia kuna imani unayokuja nayo mahali pa ibada. Naongea na mtu hapa ndani. Sasa wewe umezoea mtu, siongee na wewe lakini yamkini hapa hayupo, lakini nasema unapozoea kanisa lako ama unapozoea mahali pa ibada, kuna wakati unakuja unaweza hata kukuta ibada imeanza lakini bado kuna mtu pale nje akakuruhusu, akawa na uwezo wa kupoteza dakika 20 pale nje. Hebu kuna kitu hatuja kuongea, ibada inaendelea, hebu tumalizane kidogo. Upiga story na mtu dakika 15. Nasema sasa hizi wakati wa praise bado hebu tuambie, hebu niambie vipi kuhusu juzi, vipi kuhusu jana. Lakini ulipotoka nyumbani ulikuja kwa ajili ya ibada. Naongea na mtu hapa ndani. Kwa nini una uwezo wa kukubali mtu akupoteza dakika 15 nje ya geti la kanisa na ibada inafanyika ndani? Kwa sababu huna imani. Unafikiri imani kukalia kiti hicho cha kanisa? Imani sio kukalia kiti hicho ulichokalia. Imani ni ule mtazamo ulio nao, ule uhalisia wa Mungu unaouona katika maisha yako ya kila siku, ndio maana ya imani. Ule uhalisia unaouona ndio unaotengeneza kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Ukiwa huna hofu ya Mungu utakaa pale nje wakati ibada inafanyika hapa ndani. Ukiwa huna hofu ya Mungu unaweza ukapokea simu katikati ya ibada. Unaongea na mtu katikati ya maombi. Mungu anaongea kupitia mhubiri na wewe unaongea kupitia simu, kwa sababu huna hofu ya Mungu. Na huna hofu ya Mungu kwa sababu hujajifunza kuendea mahali pa ibada kwa imani. Unapokuwa na imani, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Maana yake imani itakuonyesha kwamba Zaburi ya 82 mstari wa kwanza inakwambia Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Mungu amesimama katikati yetu, kwa sababu hili ni kusanyiko la Mungu. Kwa hiyo mwenye imani akiwa katikati yetu, akilitazama hilo andiko, anaheshimu hili kusanyiko, kwa sababu Biblia imemwonyesha ya kwamba palipo na kusanyiko Mungu amesimama katikati yao. Kwa hiyo haji hapa akimwangalia mchungaji, anakuja hapa akiliangalia hilo andiko, limekuwa halisi ndani yake. Kwa hiyo kila anachokifanya, kila tendo, kila action anayoifanya hapa ndani, ataifanya kutokana na kile ambacho andiko ama Biblia imemwonyesha. Hiyo ndio imani. Naongea na mtu hapa ndani. Unapopiga magoti nyumbani kwako, huwa unaona nini? Andiko linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana asifiwe. Kumbe ninapopiga magoti nasema Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninaposema ninakukaribia Baba, na Baba naye huwa ananikaribia. Ila kwa kuwa Baba yangu ni roho, haonekani kwa macho ya damu na nyama. Lakini kwa kuwa neno lake limesema, natakiwa niamini neno lake kwamba nikimkaribia anafanya nini? Ananikaribia. Kwa hiyo ile nidhamu unayokuwa nayo wakati unaomba nyumbani kwako ndio imani yenyewe. Ile discipline ndio inayoonyesha imani. Sio sauti unayotoa, discipline mahali pa maombi. Mahali pa maombi, simu inaingia, unakataa kuipokea, unaachana nayo. Mahali pa maombi, mtu anagonga mlango, unakataa kufungua wakati wa maombi mpaka maombi yaishe. Mahali pa maombi, mtu anakuita, unakataa kuitika mpaka umalize maombi. Kwa nini? Kuna kitu unakiona, kuna mtu uko mbele yake, kuna mtu amekukaribia mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unaheshimu uwepo wake huyo kuliko huyo mwingine anayeonekana kwa macho ya damu na nyama. Hiyo ndio maana ya imani. Inakutengenezea mtazamo fulani unapoingia mahali pa ibada. Inakutengenezea kitu, unaona kitu wakati umeingia mahali pa maombi. Kuna kitu unakiona wakati upo katikati ya kusanyiko. Kama alisema waliko wawili watatu, nipo katikati yao. Tukisha kusanyika hivi, haumuoni tena mchungaji peke yake, ila unajua Yesu yuko hapo. Unakuwa na matarajio kwa sababu umeona. Unanisikia vizuri? Kwa sababu ile andiko la Wagalatia mstari unatakiwa utangulie ni ule wa pili, amini ile B yake. Ukishakuwa na bayana, you will expect. Kwa mfano, ukijua kwamba hapa mchungaji yuko hapa mbele na amesema ukaona nimeandaa, akasema jamani, hizi macho yako yakiona, nikamwambia jamani, hizi zawadi Mungu ameziandaa kwa ajili yenu. Mkishaona na kwa sababu nimewaambia ni kwa ajili yenu, you will have expectations, utakuwa na matarajio, si ndio? Kwa sababu umeona. Maana yake imani isipokuonyesha matarajio yako sio halisi. Ile uhakika wa mambo yatarajiwayo, hilo neno haliwezi kuwa na nguvu kwako kama hujaona. My God. Bwana akupe ufahamu. Bwana akupe ufunuo. Nasema Mungu akupe ufunuo. Nisikilize kwa bidii, nimekufundisha kusikiliza kwa bidii. Sikiliza kwa bidii. Sikiliza kwa bidii. Nasema hivi, imani isipokuonyesha hauwezi kuwa na uhakika wa kitu unachokitarajia. Kwa sababu kila binadamu ili awe na uhakika lazima aone. Mnanielewa? Lazima uone. Ukishaona unakuwa ni uhakika, unakuwa na uhakika zaidi. Ndio maana imani ina mambo mawili. Inakuwa na uhakika mambo unayotarajiwayo, unayotarajia. Pili, ina bayana ya sio. Maana kuna picha, kuna image ya visivyoonekana. Ukimuona Mungu yuko hapa, unatarajia kupokea kitu kutoka kwake. Kwa sababu yupo. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa usipoona kitu kwenye ibada, huwezi kuwa na kitu unachokitarajia. Ndio maana utakuta katikati ya ibada mwingine ataanza kuongea na mtu mada nyingine. Katika tumekaa hapa kusanyiko kubwa, kuna mwingine ana chat, kuna mwingine anaangalia kitu fulani kwenye simu tofauti na ibada. Kwa nini? Hakuna alichokiona. Imani yake haipo, hana imani. Na nisikia vizuri? Hana nini? Imani. Kwa hiyo haijalishi maombi yatakuwa ya moto kiasi gani hapa, haijalishi nguvu ya Mungu itatembea kiasi gani hapa, huyo mtu hata kutana nayo, hata hudumiwa. Baada ya mwaka mmoja anasema kila siku naingia kanisani sioni tofauti. Kila siku, hata unaweza ukaingia kanisani mwaka mzima na usipate kitu. Kwa nini? Hakuna kitu kilichokutana naye. Kwa nini? Hajawahi kufanya ibada kwa imani. Kuja kanisani haimaanishi kwamba una imani. Ingawa ni moja ya saini ya kwamba kuna kitu unaamini. Lakini kuna mwingine amekuja kwa sababu ana appointment na mtu. Anasema tutakutana leo kwenye baada ya ibada saa 3 tutaongea. Kwa hiyo yuko hapa anatamani pastor amalize ili aongee na mtu mwenye appointment naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haijalishi atasema amina ngapi. Amen, amen pastor, amen. Ninapokea, ninapokea. Na maombi ataomba. Target yake ni nini? Anatarajia kuwa na mazungumzo na mtu fulani baada ya hii ibada.
Hakuja kwa ajili ya ibada, alikuja kwa ajili ya mazungumzo. Ila kwa kuwa hakuwa na kitu cha kufanya nyumbani kwa masaa haya, ameamua kuja kukaa hapa hapa ili tukimaliza ibada aanze kufanya, aende kwenye appointment yake. Sio dhambi, ila hautapata kitu. Unasikia watu mwisho wa Mungu? Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Muulize jirani yako, umekuja na imani ama umekuja kama ulivyozoea? Muulize, mwangalie machoni, mkazie macho. Hakulipi kodi, hakulishi chakula. Mwangalie, mwambie kwa jina la Yesu, umekuja kwa imani ama umekuja kama ulivyozoea? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize swali la mwisho. Leo umetafuta nafasi ya kuja kanisani au umepata nafasi ya kuja kanisani? Akujibu. Akujibu. Muulize, umetafuta nafasi ya kuja ibadani ama umepata nafasi ya kuja ibadani? Akujibu kwa jina la Yesu aliye hai. Akujibu. Nataka akujibu. Muulize, umetafuta nafasi ama umepata nafasi? Bwana asifiwe. Anayepata nafasi bado hana imani, ila anayetafuta nafasi ana imani. Nikisema hivi unaelewa? Ushakuona mtu yuko ofisini, Mungu wangu, nataka nimalize haraka haraka. Nina ibada, nataka niwahi ibada. Anamaliza mambo mapema. Lakini mwingine anaanza, bosi anamwambia, we leo nenda tu mapema. Ondoka, bosi leo ameniruhusu mapema. Hajaitafuta nafasi, amepata nafasi. Ninakusaidia kwa jina la Yesu aliye hai. Ukitaka wokovu usikuchoshe, jifunze kuwa na hiyo imani. Kuna kitu kikiona utatafuta nafasi ya kuomba. Unasema, yani leo nipata nafasi ndio maana nimekuja kuomba. Utaitafuta. Naongea na mtu hapa ndani. Utatafuta nafasi. Yani haipo lakini utatafuta. Utajaribu kufigure out something ili tu upate nafasi ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Upate nafasi ya kuweza kuomba. Utapika haraka haraka ili ukaombe. Utapika haraka haraka ili upate muda wa kusoma neno. Lakini ukiwa na udhuru, unajua mambo mengi, kwa unafanya slow slow. Leo mambo mengi sana, slow slow. Lakini ninyi mmebarikiwa. Nasema wewe umebarikiwa. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Leo ni ibada ya maombi, na nataka tuombe. Kabla tujaomba, kitabu cha Yohana sura ya 9, kuna maelekezo ya kuomba hapo. Yohana sura ya 9. Nisikilize kwa makini sana. Nitaongea kwa dakika chache mno, alafu nataka tuombe. Asante Roho Mtakatifu. Kama umeshafungua sema amina. Umeshafika Yohana sura ya 9? Kitabu cha Yohana sura ya 9. Kama umefika sema amen. Sijasikia? Ninawasubiri. Fungua ili uangalie ninachokisoma. Yohana sura ya 9. Ukishafika na kusubiri nijue kama umefika. Ha? Ukifika nitasikia amina. Yohana ni kwenye kitabu cha vitabu vya Agano Jipya. Ni Agano Jipya. Ni kitabu cha 4 katika Agano Jipya. Umeshapata? Sema amina. Sema basi kwa ujasiri. Mbona kama vile unajua kuna wakati mnakaa kanisani kama vile mmetekwa. Sema amina. Katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haya, umebarikiwa. Tunasoma mstari wa kwanza, maandiko yanasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kipofu tangu alipozaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Ni yupi aliyetenda dhambi? Ni huyu ama wazazi wake walifanya dhambi ndio maana amezaliwa kipofu? Mstari wa 3, Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe.
Maana yake Yesu anasema hivi, huyu amezaliwa kipofu ili Mungu aweze kudhihirisha kazi zake. Hebu sema hiyo kama nilivyosema mimi. Amezaliwa kipofu ili Mungu aweze kudhihirisha kazi zake. Sema kama mtu aliyejaa roho. Amezaliwa kipofu ili Mungu aweze kudhihirisha kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ya kujifunza hapo, lakini muda wangu hauruhusu. Nataka ushike lile ambalo tutaomba nalo leo. Lakini nataka nikuachie kitu cha kutafakari. Kwenye Agano la Kale, kwenye kitabu kimoja cha Ezekieli nafikiri, kuna mada imewahi kuzushwa kwamba pastor, imeandikwa kwenye Biblia, hasa tunapokuwa tunaomba maombi yale ya maombi ya kujifungua, maombi ya kujifungua. Kuna wakati tunashughulika na makosa yaliyofanyika kabla sisi hatujazaliwa. Kuna wengine wanasema lakini mtu akishazaliwa sasa amekuwa kiumbe kipya. Si ndio? Mshawahi kusikia hiyo kesi? Mshawahi kusikia kwamba kama nimeshakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya, kwa nini nianze kujifungua na vifungo sijui vya familia, vifungo vya nini? Kwa nini nianze kufanya hivyo? Bwana asifiwe. Yesu kutumia huu mfano alitaka kuonyesha kuna vitu vina mata kwenye maisha. Mnanielewa vizuri eh? Vina mata, si cha kudharau. Wanafunzi kuna kitu walijua. Kumbuka hii ni Agano Jipya. Na walijua kwamba kuna mahali imeandikwa watoto hawata nini, wazazi wamekula zabibu, watoto wakapata sijui na kitu gani. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Najua nyinyi ni wasomaji wa Biblia. Kwamba mtoto hataadhibiwa kwa sababu ya makosa ya mzazi, wala mzazi hatahukumiwa kwa sababu ya makosa ya mtoto. Si mnakumbuka hizo discussion? Kwamba kwa nini mimi nianze kuingia kwenye maombi, nianze kusema kwa jina la Yesu najifungua na vifungo vya wazazi na Yesu na nini, kama kuna mahali wazazi wangu walijifungua. Hayo maombi ni ya muhimu. Umenisikia? Unapo trace maisha yenu huko nyuma, kuna mifanano inaweza kukufuatilia kama haujashughulika nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa habari ya dhambi, sisi ni wapya, tumeanza upya kwenye masuala ya utakatifu na Mungu. Lakini kuna sheria katika ulimwengu wa roho ambazo huwa zinafuatilia vizazi na vizazi. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Ndio maana hawa wanauliza, Bwana Yesu, tunajua Mungu hajawahi kuumba mtu akiwa mlemavu. Kwa sababu hata ninyi nawaambia Mungu haumbi ulemavu. Yaani kumuumba mtu akiwa mlemavu. Hapana. Ila wakati mwingine ulemavu huwa unatengenezwa ukiwa katika tumbo. Akiwa tumboni. Sawa sawa. Tumboni. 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 Kuna wengine changamoto walizonazo za kimagonjwa ama hali fulani za kudumu ama ulemavu, unanisikia? Unapatikana kwa sababu ipo kwenye ukoo. Kwa hiyo mama akishashika mimba akiwa tumboni yule mtoto, ule mfanano ndio unatokea pale kwamba kwenye ukoo wao kuna ulemavu, ndio mtoto anaanza kupata ulemavu akiwa tumboni. Kwenye ukoo wao au kwenye familia yao kuna ualbino, unanisikia? Ndio mtoto anakuwa albino akiwa tumboni. Kwa hiyo ni kanuni ama sheria iliyo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe, kwamba kuna kitu kikiwa ndani ya familia kitawafuatilia wote, kitatokea mpaka awepo mtu mwenye ufahamu wa kusema hiki kitu hakitaendelea, mimi nakata, navunja hili huu mwendelezo. Umenisikia vizuri? Tunafanya hivyo mahali pa maombi, na ndio nguvu ya maombi ya rehema iko hapo. Kuna mtu ananisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, nataka tuombe. Nisikilize. Huyu anauliza, wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu, huyu amezaliwa kipofu, ni wazazi wake walifanya makosa ama ni nini? Yesu akawaambia, huyu amezaliwa kwa sababu, naomba nisikilize, amezaliwa kipofu kwa sababu, au amezaliwa kipofu ili kazi za Mungu zipate kudhihirishwa. Yesu anatufunulia kitu kingine. Anasema kuna wengine wanazaliwa katika hali fulani ya changamoto. Lengo la Mungu ni ili wakiisha kuzaliwa, Mungu aje kudhihirisha kazi zake, aje kuonyesha kazi zake, ili watu wajue kwamba Mungu anaweza. Mnanielewa vizuri? Nielewe, nataka tuombe. Nielewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, Utagundua kuna mtu alizaliwa kiwete tangu kuzaliwa. Mnakumbuka? Alikuwa kiwete tangu kuzaliwa. Walikuwa wanamweka kwenye mlango unaitwa mlango wa mzuri, ambao kuna mlango ulikuwa unaitwa mlango mzuri pale hekaluni. Alikuwa anawekwa kwa miaka 40, alikuwa kiwete. Anakutana na Petro na Yohana, wanaambia sikiliza, fedha hatuna, dhahabu hatuna. Hawakuwa na discussion kama ya kipindi cha Yesu. Wakamwambia tumefundishwa. Nisikilize vizuri. Hawajamwambia, lakini najua kwenye akili zao ilikuwa wanawaza hivi. Hata wewe leo inatakiwa uwaze hivyo. Ndicho nataka uondoke na hiyo idea kwamba hata kama mtu akiwa kiwete tangu kuzaliwa, inawezekana kabisa amekuwa kiwete ili Mungu adhihirishe kazi zake. Kuna mtu wewe, huyo sio ugonjwa, huyo amezaliwa hivyo hivyo, ni mapenzi ya Mungu. Yesu hapa anasema hapana. Kuna wengine wamezaliwa vilema, wamezaliwa na mapungufu, ili kupitia hayo mapungufu Mungu alitaka watakapokuja duniani atokee mtu mmoja wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ashughulike na hiyo changamoto ili Mungu adhihirishe kazi zake. Mungu akupe ufahamu. Naongea na watumishi wa Mungu hapa ndani. Nisikilize, utanielewa. Kwa hiyo huyu kipofu amekaa kipofu sijui ni miaka mingapi hapo. Na yeye ilikuwa zaidi ya karibu miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa kipofu muda mrefu. Alikuwa anasubiri siku moja akutane na Yesu. Kwa sababu gani? Ilikuwa imeshaandikwa kwenye ulimwengu wa roho na mbele za Mungu ya kwamba kuna wakati utatokea huyu kipofu atakutana na mtumishi wa Mungu. Atakapokutana naye, yule mtumishi wa Mungu atakapomuombea kwa imani, Mungu atadhihirisha kazi zake. Nisikilize kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kawaida. Nisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Kumbe kuna mapungufu mengine Mungu ameruhusu tuyaone au yaonekane kwenye maisha ya watu kwa makusudi. Hebu sema kwa makusudi. Lengo la Mungu ni ili siku moja Mungu adhihirishe uwezo alionao wa kubadilisha hali ya huyo mtu kutoka kwenye udhaifu kuwa mzima, ili watu waseme yuko Mungu anayeweza kufanya. Mungu akubariki. Unasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize kwa makini mno. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Angalia. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Ukifika unasoma kwa haraka Anania. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 na mstari wa 10. Kitabu cha Waefeso. Asante Yesu. Unayo mic hapo.
Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Kwa maana sisi tu kazi yake yeye Mungu. Angalia tena hilo andiko. Anasema sisi ni kazi yake Mungu. Sisi ni kazi yake Mungu. Tuliumbwa kwa ajili yake. My God. Tafakari, tafadhali, tafakari, tafakari. Wewe ni kazi ya Mungu. Unisikiliza vizuri. Na uliumbwa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Hebu sema tu. Sema mimi ni kazi ya Mungu. Na aliniumba kwa sababu zake mwenyewe. Sema tena utaelewa. Sema mara ya tatu. Mimi ni kazi yake na niliumbwa kwa sababu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyeko huku duniani ameumbwa kwa sababu yake Mungu. Mungu ana sababu ya kumleta. Ndio maana Mithali 16 mstari wa 4 anasemaje? Anasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kila kitu kiliumbwa kwa kusudi la Mungu. Akasema hata wale watu mnaowaona ni watu wabaya waliumbwa kwa kusudi lake. Na walikuwa waliumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Oh, sarabu sataraba hata. Mako sataraba. Nataka leo ubadilishe mtazamo kwa sababu kuna mambo yataanza kutokea leo kwenye maisha yako baada ya kuelewa hiki kitu. Unanisikia vizuri? Nisikilize kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yesu anasema huyu kipofu amezaliwa akiwa kipofu. Si kwa sababu wazazi wake walitenda dhambi. Si kwa sababu kuna makosa yalifanyika. Amezaliwa kipofu ili Mungu mwenyewe alifanya hivyo. Ili kazi yake Mungu. Mungu alikusudia kwamba kuna wakati anataka adhihirishe kazi yake.
Kwamba hata kama mtu akizaliwa kipofu, mimi Mungu na uwezo wa kumfanya awe na macho tena, aweze kuona. Mnanielewa sasa? Mnakumbuka sasa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekusudia kudhihirisha kazi zangu mimi Mungu kwa huyu mtu. Sasa akamleta akiwa kipofu. Siku anakutana na mtumishi wa Mungu, anakutana na mwana wa Mungu. Anawekewa mikono, anaambiwa amini, anaambiwa kapake matope. Alimpaka matope, kanawe, anakwenda kuona. Yesu anasema ndio kwa kusudi hilo alizaliwa kipofu, ili siku moja watu waseme, ah, kuna Mungu anayeweza kufanya vipofu waone. Umeelewa sawa sawa? Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu panda hii kwenye mawazo yako kwamba sema kuna aina ya changamoto, kuna aina ya mapungufu Mungu ameyaruhusu. Sema Mungu ameyaruhusu ili adhihirishe nguvu zake, ili adhihirishe kazi zake, ili atutambulishe uweza wake. Hujasema kwa sauti. Sema kuna aina ya mapungufu, kuna aina ya changamoto tumezikuta ili Mungu adhihirishe utukufu wake. Kamata hiyo kwenye moyo wako, kwa sababu leo tukiomba kuna kitu Mungu atakwenda kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amezaliwa haoni. Akasema yeye hata yeye mwenyewe miaka yote alikuwa hajui kwa nini amezaliwa hivi. Amesema ni mapenzi ya Mungu. Ni kweli ni mapenzi ya Mungu. Hii sasa ili iweje? Mnisikia vizuri? Ni mapenzi ya Mungu sawa, ili mwisho wake uwaje? Ndio swala la kujiuliza. Kama ni mapenzi ya Mungu hiyo changamoto, ili mwisho wake iweje? Kwa sababu hakuna mapenzi ya Mungu yanayoishia kwenye aibu. Mnanielewa ninachokiongea? Hakuna mapenzi ya Mungu yanayoishia kwenye aibu. Usije ukawaza vinginevyo. Nasema tena, hakuna mapenzi ya Mungu yanayoishia kwenye aibu. Hakuna. Kama kweli ni mapenzi ya Mungu mtu kuzaliwa kiwete, kama kweli ni mapenzi ya Mungu mtu kuzaliwa akiwa na changamoto fulani, Mungu kwa nini ameruhusu azaliwe hivyo? Yesu anasema kuna mengine ameruhusu, Bwana Yesu asifiwe, ili adhihirishe nguvu zake. My God, ili akuonyeshe kile Mungu anaweza kufanya. Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo idea hautakata tamaa kwenye kuombea jambo. Sio, umeelewa? Yaani sikiliza, mmezaliwa, baba yenu alikuwa Ibrahimu, ametembea na Mungu. Ghafla mnajikuta mko Misri kama watumwa, mmefungiwa kwenye utumwa, hamna mali, hamna maisha ya uhuru, mnafanya kazi kama watumwa tu, mnatumikishwa, mnapigwa na mijereti. Alafu kuna mwingine amezaliwa kwenye hiyo hali, anasema oh, sisi tumezaliwa kama watumwa, sisi ni watumwa tu. Baba yangu alizaliwa tukiwa hapa kama watumwa na amefia hapa, na mimi nimezaliwa, babu yangu pia amefariki hapa tena, baba yangu pia, na mimi bado ni mtumwa. Anasema ni mapenzi yangu. Hawakujua makubaliano ya Mungu na nani? Na Ibrahimu. Alimwambia nitawapeleka kule utumwani miaka 400, halafu baadaye mwisho wa miaka 400 nitawapiga lile taifa ambalo wameshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnisikia sawa sawa? Baadaye alipowatoa pia akawaambia, mimi ndiye Mungu niliyedhihirisha yale mapigo kwa Wamisri ili mataifa yapate kujua. Anasema nimeufanya moyo wa Farao uwe mgumu makusudi ili niweze kudhihirisha kazi zangu. Huyu Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mimi ni Ayubu. Sijui kama kuna discussion inayoendelea huko kati ya Mungu na Shetani. Bwana asifiwe. Lakini tunaamka kesho pap, nakuta watoto wangu wamekufa siku moja, mali zangu zimepotea siku moja, kila kitu ndani ya siku moja nimekuwa maarufu maskini, sina kitu ndani ya siku moja. Sijui kama katika ulimwengu wa roho kuna discussion inaendelea, ila naona matokeo yanayotokea. Mnisikia vizuri? Naongea na mtu hapa ndani. Bwana asifiwe. Alafu kwa sababu tu nina mahusiano na huyu baba, naendelea kuamini. Siwezi kumkana Mungu. Najua kuna makusudi. Najiaminisha kuna malengo. Mungu ana makusudi. Ana sababu ya kufanya hivi. Alafu anamwambia mke wake, sikiliza, ukitembea na Mungu hutapata mema peke yake. Wakati mwingine unaweza ukapata na mabaya ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu, Daudi akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ni kweli huwa ananipeleka kwenye maji yaliyotulia, ananilaza kwenye majani mabichi, lakini pia kwenye bonde la uvuli wa mauti huwa anatupitishaga. Mnisikia? Lakini tukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa mabaya, maana tunajua yeye yuko pamoja na sisi. Na mwisho baada ya kupita kwenye bonde la mauti, anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hakwambii, lakini utaona unapitia kwenye changamoto. Nisikilize tena.
Kila changamoto ambayo Mungu ameruhusu kwenye maisha ya mtu huwa mwisho wake ni utukufu, sio aibu. Hakuna aliyesema amina hapa ndani. I wish nimtate mtu mmoja wa kunitia moyo, mchungaji wake. Nasema hivi, kila changamoto ambayo Mungu anaruhusu kwenye maisha yako, unanisikia? Ili kwanza hakuna kinachoruhusiwa kwenye maisha yako coincidentally kwamba imetokea tu. No. Wakati unaingia ameshaandaa majibu. Umenisikia vizuri? Mnanielewa? Ibrahimu hakujua kama baada ya mwisho atapata watoto wazuri zaidi ya wale wa kwanza. Mwisho atazidishiwa mali mara mbili zaidi ya zilizokuwa nazo mwanzo. Hakujua. Lakini ndiye maandiko yanasema Mungu hufanya mambo yote kwa makusudi yake. My God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya mambo yote kwa makusudi yake. Makusudi yake maana yake ni nini? Kwa ajili ya kudhihirisha kazi zake. Naongea na mtu hapa ndani. Umezaliwa kwenye familia masikini. Baba hajasoma, mama hajasoma, wote masikini, kipato ni cha chini, wala sio cha kati. Kipato ni cha chini. Nasema sisi wengine bwana, kuna watu wamezaliwa kwa mawaziri, kuna watu wamezaliwa tu kwa wafanyabiashara wakubwa. Sisi wengine yamkini ndio hatima yetu hii, tuishie hapa. Sikiliza maelekezo ya Mungu kwako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alikuruhusu uzaliwe Misri kwenye utumwa, alikuruhusu uzaliwe kule ili aweze kudhihirisha kazi zake, ili aweze kukuonyesha kwamba unaweza ukatoka Misri kwa ushindi, kwa ushindi. Bado sina niliyemhubiria. Ngoja nimtafute. Narudia tena. Kwa jina la Yesu. Inawezekana umezaliwa ndani ya familia iliyo duni. Haina connection, haina watu wakubwa, haina fedha, haina maisha. Hata kusoma kwako umeng'ang'ana mno kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sauti ya Mungu kwako. Anasema aliruhusu hilo ili aweze kudhihirisha kazi zake. Aliruhusu hilo ili aweze kudhihirisha kazi zake. Umezaliwa hujawahi kuona, kuna mtu amezaliwa hajawahi kuona shilingi milioni 1, hajui inafananaje. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwenye familia hujawahi kuona watu wa nyumbani kwenu wakimiliki mali, hujawahi kuona. Wengine ni nyumba ya kupanga mwanzo mwisho, nyumba za kupanga mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu umezaliwa katikati ya mazingira, alafu unakutana na Yesu anakuambia sikiliza, nimeruhusu utokee hapo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mimi nataka nidhihirishe kazi zangu. Kazi zipi? Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nafikiri sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11, 12, 13 kuendelea. Anasema angalieni mwito wenu jinsi ulivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema sio wengi wenye cheo Mungu aliwaita, sio wengi wenye nguvu Mungu aliwaita, sio wengi wenye heshima aliyowaita. Bwana Yesu asifiwe. Bali Mungu aliwachagua watu walio wanyonge huku duniani, aliwachagua watu walio dhaifu, watu wasio na cheo. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio wanaonekana ni wa kawaida kawaida. Naongea na mtu hapa ndani. Anasema lengo lake ni ili adhihirishe kazi zake kwako, akupe hekima, akupe nguvu, akupe wewe cheo, uwaaibishe hao uliowakuta wakiwa na cheo. Bado sina ninayemhubiria. Mungu natamani ungenipatia mshirika mmoja hapa ndani. Katika jina la Yesu aliye hai, nijalie mshirika mmoja. Rako shata raba rako saka rama hata riko saka rabo shata rama hata sia ikako shate raba rako sika rako shata raba ikaraba rako shina mahate. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila wakati unapohisi umezaliwa ama upo katikati ya maisha ambayo unaona kabisa hayana, kuna mambo yamepungua, elewa kuna kazi ya Mungu bado haijakamilika kwenye maisha yako, inaendelea. Umenisikia sawa sawa? Kuna kazi ya Mungu bado inaendelea. Kuna kazi Mungu hajaidhihirisha bado na yuko tayari kuidhihirisha kwa jina la Yesu aliye hai. Nimesema yuko tayari kuidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna badiliko anataka aliachilie. Ndio maana wewe amekuita, umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia sawa sawa? Ameruhusu uamini kwa sababu anataka kuidhihirisha kazi yake kwenye hiyo familia. Ya kwamba hata kama ilikuwa familia duni kwa miaka 200, lakini kuna mtu ameokolewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia huyu nuru itaingia kwenye hii familia. Kupitia huyu wasomi wataonekana kwenye hii familia. Kupitia huyu mimi Mungu nitaanza kufanya kazi pamoja na yeye na nitamuinua mtu tajiri ndani ya hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Nitabadilisha hali ya maisha ya hii familia. Nitabadilisha hali ya magonjwa kwenye hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme sisi Bwana ndio, unajua hata baba yangu Alikufa na ugonjwa wa kurithi. Hata shangazi yangu alikufa. Huu ndio ugonjwa wetu. Huu ndio ugonjwa wetu. Hii ndio changamoto yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ndio changamoto yetu. Tumekuwa nayo tangu tunakuwa. Tumeikuta tangu tunazaliwa. Tumeikuta babu yetu alikuwa nayo. Tumeikuta shangazi yetu alikuwa nayo. Mmenielewa sawa sawa? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sisikii sauti ya mtu anayeomba hapa ndani. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaufungua mlango wa kazi za Mungu wangu kudhihirika ndani yangu. Bwana Yesu, dhihirisha kazi yako kwenye maisha yangu. Dhihirisha kazi yako kwenye uchumi wangu. Dhihirisha kazi zako ndani yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nisikilize. Kama unang'ang'ana kulipiwa ada kwenye wale mnaosoma, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, mwambie Mungu dhihirisha kazi zako. Haiwezekani mimi nimekuamini niendelee hivi. Kuna kitu nilikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jionyeshe kwamba wewe ni baba. Haleluya. Nionyeshe ubaba wako. Najua ni baba. Nataka nione utukufu wa baba wako kwenye maisha yangu. Mmenisikia sawa sawa? Ninakuhakikishia Mungu atainua watu kwa ajili yako. Mungu atainua wafadhili kwa ajili yako. Mungu atainua watu kwa ajili yako. Unanielewa sawa sawa? The moment unaamini kwamba kuna kazi ya Mungu, kuna kusudi la mimi kuwa mahali hapa nilipo. Nisikilize, nisikilize. Kila wakati Mungu aliporuhusu watu wake waingie kwenye uhitaji, alikuwa ameshaandaa majibu ya kuwatoa kwenye huo uhitaji. Mnanielewa? Katika jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu. Nimesema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna wakati wanafunzi Yesu alipokaa na wale watu siku tatu hawajala, hawana chakula, akamuuliza Filipo, akaambia kawanunulieni chakula. Filipo akaanza kulalamika, Bwana, hawa watu wote tutapata wapi hela ya kuwalisha? Lakini maandiko akasema hivi, Yesu alimuuliza makusudi Filipo, lakini yeye mwenyewe Yesu alishajua ni nini atakalolifanya. Sio, umeelewa sawa sawa? Ni kama vile wakati wa Ezekieli, anamuuliza Ezekieli, hii mifupa inaweza ikaishi Ezekieli? Mungu anamuuliza swali mwanadamu. It had never happened. Haijawahi kutokea. Mungu anamuuliza swali mwanadamu, swali la kiuwezo, la kiutendaji. Eti inawezekana mifupa ikawa hai kweli? Mungu ananiuliza mimi. Tangu lini? When? How? Mungu unaniuliza mimi kwamba inaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa sawa sawa? Kila kitu kinachokupa maswali kwenye maisha yako, Mungu alishakiandalia majibu yake. Ubarikiwe. Unanielewa? Bwana asifiwe. Kila kitu kinachokupa maswali kwenye maisha yako, area yoyote ya maisha yako inayokupa maswali, Mungu alishaandaa majibu kwa ajili yake. Alishaandaa majibu. Nasema alishaandaa majibu. Majibu yalishaandaliwa. Bwana asifiwe. Alishaandaa majibu kwa ajili yake. Usije ukafanya makosa ukaongea vibaya. Ukasema sisi wengine ndo maisha yetu haya. Sisi wengine ndo hatima yetu imeishia hapa hapa. Kuna watu waliojaliwa, hakuna aliyejaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wana wa wanadamu, alafu kuna wana wa Mungu. Umenisikia sawa sawa? Hata kama utawakuta Misri leo, hatima yao sio kuishia Misri. Hata kama utawakuta wako jangwani leo, hatima yao sio kuishia jangwani kwa jina la Yesu. Kuna nchi ya maziwa na asali iko mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Wao wenyewe wanaweza wasijue njia, lakini kuna wingu liko juu yao linawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moto unaoongoza wakati wa usiku. Bwana asifiwe. Usije ukajidharau na usiruhusu mtu akudharau. Wewe sio mwana wa mwanadamu. Wewe ni mwana wa Mungu. Baba yako ni Mungu wa mbinguni. Naongea na mtu hapa ndani. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kila jambo linalokupa maswali leo, Mungu alishakuwa na majibu yake. Ezekiel akamwambia, Bwana wewe wajua. Maana yake nini wajua? Anamwambia Mungu, kunajua kuna jambo umelikusudia kufanya wewe. Usinichanganye mimi. Wewe ndiwe unayejua. Mimi niko tayari. Umenileta hapa, fanya uliokusudia kufanya. Hebu sema namna hiyo. Umeniweka hapa, fanya uliokusudia kufanya. Sema kama mtu anayeongea na baba aliyeko hapa karibu. Mwambie Baba, kwa kuwa umeniweka hapa, umeniweka kwenye hiki chuo, umeniweka kwenye hii familia, umeniweka kwenye hii ajira, fanya uliokusudia kufanya. Rako shata rabayata, riko sapayata, ribayata. Una maswali hivi, nitamaliza kweli huu mwaka huu? Nitamaliza kweli? Nitamaliza huu mwaka vizuri kweli? Nitamaliza kwenye hii ajira kweli? Malengo yangu yatatimia kweli kwenye hii ajira? Usikubali hayo maswali ya kutoe Kwenye mstari wa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie Mungu, umenileta, ni wewe uliyenileta kwenye hili bonde lililojaa mifupa mikavu. Ni wewe uliyenileta, sio mimi nilikuja hapa. Ni wewe uliyeniandalia kuwa hapa. Tangu nilipozaliwa ulijua nitapita hapa. Nilipokuwa shule ya msingi ulijua nitafika hapa. Nilipokuwa sekondari ulijua nitafika hapa. Nilipofeli form 4 ulijua nitakuja kukamata ajira ya namna hii. Fanya ulichokusudia kufanya. Ninasikia neno lako, nasikiliza maelekezo yako, nasikiliza sauti yako. Mimi mwenyewe sijui, ila najua wewe unajua uliokusudia kuyafanya. Siwezi kuaibika mahali hapa, siwezi kuaibika, siwezi kuaibika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anatakiwa kutengeneza hiyo hoja mbele za Baba katika jina la Yesu aliye hai. Kuna kazi uliyokusudia kuidhihirisha kwenye maisha yangu. Haujaruhusu nizaliwe kwenye hii familia duni kwa bahati mbaya. Ulikuwa na makusudi na ndio maana ukaniita ili nikuamini. Kuna kazi umekusudia kuifanya, ndio maana umeruhusu mimi niwe kama nuru ndani ya hii familia. Kuna kazi umekusudia kuifanya, ndio maana umeruhusu mimi niwepo kwenye hii kituo, ili niwepo kwenye hii ofisi. Kuna kazi yako Bwana Yesu unataka kufanya. Kuna utukufu wako unataka kunitambulisha. Najua uko tayari kuwaonyesha watu ya kwamba unaweza kumtoa mtu kutoka kwa mfagiaji akawa ni manager wa hii kampuni, manager wa hili eneo, manager wa hii ofisi. Inawezekana. Ndio maana umeniweka hapa. Dhihirisha kazi zako, dhihirisha kazi zako, dhihirisha kazi zako. Mimi niko hapa kwa ajili yako. Uliniumba kwa kazi yako, uliniumba kwa ajili ya utukufu wako. Funua utukufu wako Bwana Yesu, funua utukufu wako Bwana Yesu. Hujaniweka hapa ili niaibike. Marusha taraba yatesia rakosatapayata. Pokea ufahamu ndani ya moyo wako. Pokea huo mtazamo wa kiimani kwa jina la Yesu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwako. Haijalishi familia yako ni duni ama ni bora kiasi gani, kuna kitu kiko sawa na Mungu amekuruhusu uwepo katikati ya familia ili kupitia wewe kazi ya Mungu iweze kudhihirika, ili hayo magonjwa ya kurithi yaachilie familia. Ndio maana amekuita wewe ili